Hello, mambo vipi? Kama bado huja subscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hapo yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya kukufundisha jinsi ya kuedit picha kiwango cha kimataifa. Okay. Leo naenda kukuonyesha namna gani unaweza kurudisha rangi ya picha ambazo zimewekewa rangi mbili, yani black and white, rangi nyeupe na nyeusi. Mara nyingine picha za zamani unaweza kukutana na picha za zamani. Kamera za zamani zilikuwa zinapiga picha kwa rangi mbili, yani black and white. Ilikuwa inapigwa picha haina rangi kama unavyoiona hapa kwenye screen. So picha kama hizi unaweza ukaiwekea rangi na ikawa ya kawaida, so ukaiona rangi ya zamani ilikuwaje. Kwa mfano kuna picha kama hii ya Adolf Hitler, picha kama ya huyu jamaa hapa ambayo nilifanikiwa, ni moja kati ya kazi ambayo nimeifanya. Mwanzo ilikuwa hivi na nimeweza kuigeuza au kuiwekea rangi yake, so unaweza ukaziona vizuri hapa. Then kunayo hii picha nyingine ambayo ni kazi moja ambayo nimeifanya pia. Hii picha ya zamani ambayo video yake nitakuja kuiupload kwa sababu ni complex sana kwa beginners, naona itakuwa ni kazi, so nitakuja kuitengenezea video yake pekee yake, maana nilishaifanya na nikaiwekea rangi yake kama unavyoiona hapa. So hii ni original na hii ni tayari nishaiwekea picha rangi yake. So picha ninayoenda kudili nayo leo ni hii hapa, na kuomba ufuatilie hatua zote ninazoenda kuzipitia, ambapo nitaenda kuiwekea rangi yake ya awali, yani rangi ambayo ilikuwepo ni ya watu wenyewe, sio ya kamera. So kitu cha kwanza ninachoenda kukifanya sasa hivi, nitachukua hii brush, nani quick selection tool, then itatusaidia kuselect maeneo yote ya sura, ambapo nitaanza na sura ya mwanamke huyu. Baada ya kuifanyia selection ni sura ya mwanamke, tarekebisha baadhi ya maeneo ambayo naona kama yatakuwa yamesumbua kidogo. Then baada ya hapo nita click refine edge hapa juu, then nitaongeza radius kidogo, alafu nitaongeza smooth, then nitapunguza shift edge kidogo. So nitabonyeza okay, na baada ya hapo nitaenda kwenye switches. Unaweza ikaikuta sometimes ipo kwenye colors alafu ikakuchanganya, so utabonyeza switches, ukaenda chini kabisa, kuna rangi hapa ambayo imeandikwa pale warm brown, so utaibonyeza. Baada ya hapo utakuja huku chini kabisa, utakutana na sehemu imeandikwa adjustment layer. So nitaenda kwenye sehemu imeandikwa solid colors, alafu nita select. So baada ya hapo nitabonyeza okay, alafu nikishabonyeza okay nitakuja hapa ambayo ni sehemu ya blending au blending mode, nitabonyeza, alafu nitaenda kwenye overlay. Hii sehemu imeandikwa overlay, then utaiona rangi ya sura imekuja, lakini unaweza usiridhike na hii rangi kwa sababu hii rangi inatakiwa iendane na picha. So nita double click sehemu yenye hii layer, alafu nitaanza kuifanyia adjustment hii sura. So baada ya hapo nitabonyeza okay baada ya kuridhika na matokeo, alafu nitaenda kubonyeza, nitaenda kuendelea na Quick selection tool, nitaselect eneo jingine ambalo sasa hivi nitaselect mikono yake. Baada ya hapo nitabonyeza refine edge, then nitaiangalia mikono yangu, nitaiongezea radius kidogo, alafu nitapunguza, nitaongeza smooth, alafu nitapunguza shift edge. So nitabonyeza okay, alafu pia nitaenda pale pale ambapo nilienda kwenye adjustment layer, alafu nitabonyeza solid colors. Baada ya kubonyeza solid color utaona mikono imebadilishwa, so nitafanya okay, alafu nitaenda kwenye normal au hapa kwenye blending mode nitaenda kubonyeza overlay. Utaona mikono imebadilishwa rangi, lakini kama bado unaona haijabadilika vizuri, utaenda kuifanyia adjustment mpaka itakuwa na rangi yake ya awali. So nitabonyeza okay, then nitafuata na sura ya huyu mwanaume hapa. Nitaenda kubonyeza quick selection tool kama kawaida, alafu nitaselect sura yake. Then baada ya hapo nitabonyeza refine edge. Baada ya kubonyeza refine edge nitafanya radius kidogo, nitaongeza smoothness, alafu nitafanya shift edge. Then nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, nitaenda kwenye pale pale kwenye adjustment layer, alafu nitaenda kwenye solid colors, then nitabonyeza okay, alafu nitaenda kwenye blending mode ambayo imeandikwa normal, nitaenda kubadilisha, nitaandika au nitabonyeza overlay. So overlay itakuja kutubadilishia rangi ya sura hiyo. Then tutaifanyia adjustment mpaka turidhike na matokeo, then tutabonyeza okay, nayo itakuwa imebadilika. So kinachofuata sasa hivi ni haya mavazi ambayo wamevaa sasa hivi, naenda kuyabadilisha. Pale pale tulipo tutaenda kubonyeza quick selection tool, then nitaenda kuselect mavazi ambayo wameyavaa. Wakati unafanya selection, hakikisha layer yako ambayo ipo active ni background layer. So nitaenda kuselect ya maeneo yote ambayo yana hili vazi, yana kofia hii ya mwanaume. Then baada ya hapo unaona kuna kashati, kuna kola ya shati moja hapa, nitai select nayo.
Alafu nitafuata kwa mwanamke. Na mwenyewe nitamfanyia selection kwenye mavazi ambayo ameyavaa. Then nitaendelea kuselect vazi la mwanamke. Utarekebisha maeneo yote ambayo huyahitaji yawe selected. Then baada ya hapo utaizoom out kidogo ili uangalie kama kuna sehemu ina makosa, and then utabonyeza quick selection tool, then utaenda kwenye refine edge, alafu utaangalia, utabonyeza smoothness, alafu uta shift edge kidogo, then utabonyeza okay. Baada ya hapo tunachoenda kukifanya sasa hivi, Tunaenda kwenye hii rangi hapa ya blue, utabonyeza, alafu utaenda hapa hapa kwenye hii, utaona sehemu ambayo imekuwa selected imekosewa though, utabonyeza Control Z. Ukikosea kitu chochote kwenye Photoshop unabonyeza Control Z. Okay, hapo utakuwa umefanikiwa. So utaenda kwenye hii, alafu tutabonyeza solid colors, then tutabonyeza okay, alafu utaenda kwenye blending mode, utabonyeza overlay, ambapo overlay itakuwa imebadilisha mavazi. So tutabonyeza, tuta double click kwenye hii layer ya blue, then tutaifanyia adjustment. Baada ya kuifanyia adjustment, tutaangalia kama rangi zimekaa sawa. So bonyeza okay, na hapo tutakuwa tumewabadilisha hawa watu rangi. So unaweza ukaendelea hivyo hivyo kufanya kubadilisha mazingira yote, kubadilisha kila kitu na picha ikakaa vizuri. So ukitaka kuendelea unaweza ukabadilisha hii train, ukabadilisha na haya mawingu hapa, kila kitu kinabadilika na picha inakaa kwenye rangi yake ya kawaida. So nilitaka kukuonyesha tu namna ambavyo unaweza ukarudisha rangi ya picha yoyote na ikaonekana iko vile vile. So asante kwa kutizama video hizi, na kama bado hujasubscribe na kukumbusha tu bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea upande wa kulia. Asante sana.